Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Brownie Kasamalo Casanova Kasamalo underscore, that is my name. Leo ni tofauti kidogo. Mara nyingi huwa tunaona katika mitandao mbalimbali, kuna watu huwa wanaendeshaga page pengine za lebo, lakini pia za YouTube za wasanii mbalimbali. Sasa jukumu langu ni moja tu. Ushawahi kujiuliza mtu gani ambaye anapost kwenye page ya Konde Gang ama ni mtu gani ambaye anahusika na zile social media department zote za Konde Gang? Jibu ni moja tu, ni Sam Chaupole. Leo ndani ya Bongo Trendy TV niko na Sam Chaupole. Niko right, jina lako linaitwa hivyo eh?
Yeah, ndo Sam Chaupole, ndo jina la kutafutia ugali.
Ni true kwamba jamani mpole?
Ah, mimi ni mpole obvious.
Big time.
Yeah, na ni jina ambalo watu wengi wamekuwa wakiniita before sijaanza kujiita mimi, watu wengi walikuwa wananiita hivyo Sam Chaupole, Sam Chaupole kutokana na jinsi nilivyo, jinsi ninavyojiweka, niko cool muda wote. Yeah.
Big time. Mara nyingi huwa tunaona status za watu mbalimbali, anaweza kujiita pale bana, mimi ni Samili, acha upole na sura fulani upole hivi bana, upole upole. Naona kama upole upole na watu ambao ni ma innocent mara nyingi huaga au watu ambao hawana matukio matukio. Mzee baba, upo Konde Gang, let's say kwa mfano upo Konde Gang. Na maana matukio matukio yale ya kuona wachumba chumba vipi mzee? Au ndio mpole mwokoka?
Hamna, kuna age ikifika lazima uwe kwenye mapenzi, alafu pia ni maamuzi, unaweza kuwa kwenye mahusiano au usiwe kwenye mahusiano. Ila kuwa mpole haimaanishi hauna mahusiano. Mahusiano ni muhimu, unaondoa stress sometimes. Yeah, hata mimi na bibi wangu nampenda sana na pamoja na upole wangu wote.
Wow.
Yeah.
Big time bana, licha ya kuwa na upole jamani, ana bibi wake. Speak about mahusiano, wewe ni mpole. Kwenye mahusiano kwa giveni kwamba ni mpole, innocent, mchumba akiongea bana, nimekwambia leo cha Samu uwahi kurudi nyumbani.
Haimaanishi ukiwa mpole utakuwa hauko sahihi kwenye mahusiano au utakuwa mpole kwenye mahusiano. Pia naamini nani mahusiano haihitaji ukali. Mahusiano hata bebes wazuri wengi wanapenda watu wapole, watu ambao wamechill, ya ma innocent kama sisi. Ndio bebes wengi wanapenda hiyo. Kwa hiyo haini asili wala nini. Na mtu niliye naye ananielewa na anaelewa kazi yangu. Kwa hiyo nikimwambia leo narudi muda fulani anajua, kwa sababu muda mwingi tunakuwa tupo studio, tuna shoot video usiku. Kazi yetu nyingi ninajua ni usiku. Yeah.
Okay, speak about kufanya kazi. Mimi nakufahamu kama ni mtu ambaye unaendesha zile page za Konde Gang, right? Pengine watu ambao hawakujui kwenye bio yako ya Instagram andika kwamba Sam Chaupole Konde Gang Digital Department. Niko right? Digital Department ni nini hasa?
Kwenye muziki au kwenye label, digital department ni vitu vyote ambavyo vinahusu social media, net social media. Unapozungumzia digital department, kuna digital department ambao watu ambao wana run YouTube, watu ambao wana run Instagram, watu ambao wana platform zote za wasanii. Hiyo ndio digital department. Ila kwa upande wangu mimi ni Konde Gang ni social media administrator. Yaani mtu ambaye anaongoza ile social media. Sana sana Konde Gang ile kama unavyoiona, mimi ndo mtu ambaye naiendesha ile page ya Konde Gang ya Instagram, Twitter, Facebook. Yeah.
Speak about hii caption ni kwamba Konde Boy anakuja, Ibra kaka trending muda mrefu, solo mweza, sio vijana, sio solo watu wazima. Ile caption kidogo kama imezua gumzo fulani hivi, watu wakasema what next ni kwamba Ibra safari ndo kashikilia trending ni ya kwake peke yake. Ile caption ni wewe ulikuwa umeandaa?
Of course vitu vingi ambavyo unaviona, yani kitu chochote ambacho unakiona mimi sishauriwagi na sababu nishakuwa na uzoefu kwenye kazi na mpaka nimekabidhiwa hichi kitengo, ujue boss mwenyewe ananiamini. Yeah, kwa hiyo kila kitu ambacho nafanya waga nafikiria tu mwenyewe akili yangu, na nimeona Ibra katoa nyimbo yake, ametoa nyimbo watu wengi sana akiwemo na Ibra, lakini nyimbo Ibra imekaa pale trending karibia siku 9 siku 10. Yeah, umetoa wasanii kwa sababu kuna watu wanajiita wasanii wakubwa wametoa ngoma, lakini Ibra kakaa pale juu. Ibra watu wanamuona kama underdog, si ndio? Msanii mdogo, lakini katoa ngoma pale kakaa pale siku 9. Kwa watu wameshia namba 2 wanashuka, wanaishia namba 3 wanashuka, wanakuja mbele hawezi kumtoa.
So Ibra kaka trending siku 9 mfululizo.
Yeah, amekaa one week na siku zaidi ya 2 siku 3. Amekuja kutoka jana baada ya Harmonize kutoa nyimbo juzi, jana ndo akaja kumtoa.
Yani Harmonize mwenyewe kamtoa kijana wake.
Kumtoa kijana wake. Maana kuna post moja ni post nikasema haya ni mambo ya kifamilia. Yeah.
So, haya ni mambo ya kifamilia. Kidogo katika upande wa Insta, wa YouTube by the way. Kumekuwa kuna romance nyingi sana ambazo tunazisikia sometimes kutoka katika washindani wenu wa kikazi, record label nyingine let's say, kwamba nyinyi mara nyingi huwa mnahusishwa na kwenye viewers yao wa kuboost ama viewers robots. Hizi romance kwenu nyinyi zina ukweli wa asilimia ngapi?
Hakuna ukweli kwenye hilo. Sababu hii ni lebo kubwa, ina mashabiki wengi. Sisi tunaamini katika mashabiki wetu. Yes, tunaamini tuna mashabiki wengi sana. Kwa hiyo vile vitu tunachukua ni hizo ni changamoto.
Kwa sababu sio watu wote ambao watakuongelea wewe mazuri. Na kama unavyojua hivyo, kama unavyosema hivyo, kuna upinzani, labda ni upinzani wa kibiashara, upinzani wa kimuziki, ni vitu vya kawaida. Hata kuna mipira kuna upinzani wa tofauti tofauti, Simba na Yanga tunaona. Kwa hiyo sidhani kama watu wengi wanasemaga hakuna njia ya kununua viewers. Mimi sijawahi kuona njia ya kununua viewers. Sijawahi. Na kwa nini unanunua viewers? Kwa sababu unalipa kutokana na malipo yako ya viewers. Kwa nini unatoa hela yako tena ununue viewers baadaye afu inakuwaje? Wewe utakuwa unapata faida gani? Haina faida. Ila mimi ninachoamini tuna mashabiki wengi na wanatusupport sana. Wanasema tunatumia maroboti, mashabiki wetu si ndo maroboti. Yeah, kwa sababu ni watu ambao wanatusupport siku zote. Tunao wengi, kwa sababu lebo ni kubwa, Konde Gang ni kubwa kila kona. Tuna mashabiki wengi. Kwa sisi tunaamini katika mashabiki, tunaamini katika muziki. Hayo mambo mengine hayo ni vitu tu ambavyo
Okay, speak about tukiangalia wale viewers mara nyingi watu waga wana discuss kutokana na trending. Let's say kama Harmonize yuko na viewers ya milioni 2, jana nilikuwa naangalia milioni 2.1 ngoma yake ya Teacher, lakini kwenye trending inaonekana iko nafasi ya 10 kwa mara mwisho mimi kuangalia mara ya mwisho video iko nafasi ya 10. Watu wakaanza kujudge na kuna baadhi ya msanii alipost kama Baba Levo alipost kwamba hawa viewers robot na nini. Let's say inakuwaje kuhusu trending na viewers wengi?
Kwenye swala la YouTube sina nani sana, lakini kama mtu unasema ananunua viewers, mtu hawezi kununua trending. Hakuna siku ambayo Amo ametoa nyimbo afu ikashindwa kufika namba 1 on trending on time. Inachukua siku moja, siku mbili anafika. So kama hivyo unavyosema ilikuwa si nafasi ya 10, sikumbuki, lakini ninavyojua video ilichukua siku moja tu kufika namba 1 on trending. Siku moja kama sio siku mbili.
I mean in video ya Teacher.
Yeah, of course. Video ya Teacher mpaka jana ndio ilikuja kumtoa Ibra. Kama mfano walisema pia hata kwa Ibra amenunua viewers, lakini ndio mtu ambaye amekaa namba 1 on trending karibia siku 9, siku 8. Umeona? Kwa hiyo kama ilikuwa ni kununua viewers, huwezi kufika namba 1 on trending. Ibra asingekaa pale. Na hao ambao wanasema hawanunui wanapata wale viewers lile wangefika pale namba 1. Si ndio? Yeah.
Nikurudishe nyuma back in the days, wakati Harmonize alikuwa na romance na mpenzi wake wa zamani, alisema kwamba kuna video zilikuwa zimevujishwa na mtu wa kwanza kumpa taarifa bwana bosi ulikuwa ni wewe. Jamani asiye bwana, machozi ilikuwa bwigi mzee baba, chozi likamwagika ili hapa kwamba tumeshindwa kuvumilia. Let's say ile moment wako ilikukata vipi? Inaonekana ni mtu ambaye ana hisia kubwa sana anajijua bosi wako.
Unajua apart from kwa Harmonize kuwa boss wangu ni brother, ni kakaangu kwangu. Yaani tunavyoishi naishi kama brother, ni mtu ambaye namtegemea kwa mambo mengi. Ni mtu ambaye nikipata jambo lolote ndo mtu wa kwanza in front. Ushaelewa? Kwa hiyo simchukuli kama bosi tu, namchukulia kama kaka, namchukulia kama baba, kwa sababu ni mtu ambaye nikipata tatizo ni ndo kimbilio langu. Ushaelewa? Kwa hiyo vile vitu ambavyo ni kitu kilikuwa ni kitu kibaya. Alafu mimi sababu mimi ni mtu wa kutafuta content kila siku. Ona before, yani hata kabla hata vijasambaa niliviona. Kama nilikuwa na uwezo wa kuvizuia na nini ningezuia. Kwa hiyo niliona nikakaa nalo jambo. Nakumbuka tulikuwa tupo Moshi, tumeenda kushoot Attitude. Alikuwa yupo chumbani kwake, mimi nilikuwa hapo chumbani kwangu. Usiku wake niliviona hivyo vitu. Yaani tangu tupo njiani tunaenda kushoot mimi nilishaviona. Ila sikutaka, unamwambiaje? Ushaelewa? Kwa hiyo lakini tukaenda nikasema haina jinsi. Bora nimwambie mapema kuliko aanze kutoka labda ingie Insta sio aanze kuona vitu vimesambaa hivi na hivi au aambiwe na mtu mwingine. Kwa hiyo nikatoka chumbani kwangu nikaenda room yake ambayo amefikia, alikuwa yupo chumbani, nikakaa sitting room, nikamsubiria atoke. Alipotoka nikamsalimia, ambaye bana bro bana kuna hivi na hivi. Ila sasa nilishikwa na machozi sababu ni kitu ambacho kilikuwa si kitu kizuri, unajua eh? Si kitu kizuri, ni kitu ambacho kina brand mtu, ni kitu ambacho kinaharibu career ya mtu. Kwa hiyo nikamwambia bana bro kuna kitu hiki na hiki na kweli kweli. Ni kweli machozi yalikuwa yananitoka kwa sababu ni family unajua ni brother. Alafu kitu ambacho kinamgusa lazima na mimi kiniguse. Ila namshukuru Mungu ni mtu ambaye hakuwa hakuna nini, pengine aliumia, siwezi kujua moyo wake, lakini hakuonesha ile labda kukata tamaa, kwa sababu tulikuwa ndo yani nilikuwa nimemfuata kwanza nimwamshe ili tukafanya tukashoot, kwa sababu location yake tulikuwa kipo tayari, ilikuwa ni yeye tu, ushaelewa. Kwa hiyo nikamwambia hivi na hivi, bwana bro, kuna hili na hili limetokea. Akasema da, imekuwaje hivyo? Nioneshe. Nikamuonesha. Da, tunafanyaje sasa mdogo wangu? Nikamwambia ndio hivyo bro. Akasema basi usijali, usilie wala nini. Chukua vitu vyangu, tuondoke location tukashoot. Mimi nilishangaa, unajua ilikuwa ni issue kubwa kama nilikuwa ni mtu mwingine ambao labda moyo wake ni mdogo, labda angeanza labda naye angeanza kuwaza au angeshindwa hata kufanya ile kazi. Lakini tukashoot na video yenyewe mmeona video ilikuwa kubwa, ni video ambayo ilienda sana, haijawahi kutokea. Namshukuru Mungu ilipita salama. Tuendelee maisha mengine.
Sema jamaa kama una mapenzi sana na bosi eh?
Kama nilivyokuambia, apart from kuwa bosi wangu ni kama kaka yangu, yani ni mtu ambaye ni kimbilio langu. Yeah, kwa sababu unajua sisi binadamu nani, sisi tunatoka kwa familia za kimaskini, kama aliamua kutushika mikono, kwa sababu ukiangalia elimu tunafanya kazi naye ni msanii mkubwa, kuna watu wengi wanaleta CV zao ni wakubwa, lakini sisi hatuna elimu hiyo kubwa ya kutosha, ila kwa kuwa tuliamua tukushikana mikono tunasaidiana, maisha yanaendelea.
Speak about kuendesha page ya Konde Gang, lakini pia digital department zote za Konde Gang, wewe ndio msimamizi. Challenge iko wapi msee? Msanii mkubwa kama Harmonize kuziendesha page zake za label, ujue wa Nigeria wanakuangalia wewe, wa Marekani wanakuangalia wewe, wa Australia, wa Denmark, wa Kenya, yani tuseme karibia dunia nzima inakuangalia wewe, mtu ambaye unaipost. Changamoto ziko wapi?
Changamoto zipo, lakini changamoto ndio kitu kama nilivyosema mwanzo, changamoto ndio kitu ambacho kinamuimarisha mtu. Ninapopata changamoto fulani, nikitafuta njia ya kuitatua ndio inafanya nakuwa bora zaidi. Kwa hiyo katika maisha, yani mimi napenda sana changamoto kuliko furaha, sababu changamoto zinakufanya unakuwa mkubwa. Ya, huwezi kuwa mkubwa kama una changamoto, si ndio? Kwa hiyo changamoto ndio inanifanya niwe mkubwa. Kwa hiyo nikikutana na changamoto yoyote, kama kitu sikiwezi, nimeshindwa zaidi, namshirikisha bosi, kuna manager kina Chopa Mjerumani, wapo watu wenzangu, kama mfano kwenye digital department yupo ambaye ni digital manager kabisa, anaitwa Amigo, ndo mtu ambaye labda ana nani ya YouTube hizi nini kila kitu, platform hizi digital platform nyingine. Ya, namshirikisha bwana, kuna hili kuna hili, kuna nalo silijui, wananipa ufafanuzi, nalimaliza. Kwa sababu changamoto ndio kitu ambacho kinakuimarisha wewe, kwa sababu huwezi kufikia malengo yako kama upitii changamoto.
Speak about mtu kama Baba Levo akiwa anazungumza vibaya, kwa kweli Samuel alichukuliaje hili jambo?
Unajua kila mtu anatafuta ugali kwa njia yake. Pengine labda asipomzungumzia vibaya Harmonize hawezi kupata ugali wake. Kwa hiyo unatakiwa uheshimu kile kitu kinachompa mtu ugali. Yeah.
Na hizi comment ambazo zinakujaga sometimes, Konde Gang hawana hela. Ni kweli hamna hela mzee?
Sio magari yamepaki kibao pale. Magari yamepaki, ofisi kubwa, ofisi nzuri kama hiyo. Wasanii wanatoka kila siku, video zinashutiwa. Jamani, bila hela utafanya hivyo vitu vyote? Tunalipwa mishahara sisi.
Hivi mko na contract?
Of course tupo na contract na mishahara sio kupeana mikononi. Unapewa cheki, una zako benki, unachukua hela zako nyingi sana.
Sasa familia imekuwa kubwa eh?
Familia imekuwa kubwa sasa, tunamshukuru Mungu. Ni kama nilivyosema, tunaishi hapa kwa ajili ya kushikana mikono. Pengine kama labda angekuwa anaangalia watu ambao wana CV kubwa, watu ambao wana elimu kubwa, mimi nisingekuwepo hapa. Lakini ile ofisi yenu lazima iwe na watu ambao wana elimu, watu ambao wana kila kitu, lakini kuna muda unatakiwa umshike mikono vijana wenzako ambao wapo mtaani, vijana wenzako ambao mmeasoma nao tangu siku ya kwanza, washike mkono. Na tunamshukuru Mungu kwa hilo, ndugu yetu anakuwa ametushika mkono sana. Elimu yangu ni ya kawaida, sina elimu hiyo kubwa, lakini vitu tunavyofanya ni vitu vikubwa na vinaonekana.
Umesema kwamba vijana ambao walitoka nao kitambo, Harmonize ulitoka naye toka kipindi kiko katika record label ya zamani let's say, na ulianza naye kipindi Harmonize ametoa ngoma ipi labda?
Mimi kabla ya yote, mimi sikuja Konde Gang labda sikuwa na Harmonize labda kwa ajili ya kutafuta ugali, na sikujua kama ipo siku nitakuja kuwa nalipo na Harmonize au nitakuja kuwa na mimi nilikuwa kama shabiki. Nyimbo yake ya kwanza anatoa Ayola, tangu ipo kuna nani record label ya zamani, anatoa Ayola. Mimi nilifungua page, nakumbuka ilikuwa inaitwa Harmonize Daily, yaani kwa ajili ya kusupport kazi zake. Nilifungua ile page, nilikuwa na posti, akiposti kitu labda na post, unajua, yani ni kama fan page unazoziona nyingi zingine za watu mashabiki. Ya, nakumbuka kuna siku akaniDM akaniambia, ah bro, na support since day one, unajua 2005, si ndio? 2015 I mean. Yeah, kana asante bro na support, nikamwambia bro, mimi nipo hapa kwa ajili ya kusupport. Ushaelewa? Kana msupport, najiita kabisa Harmonize Daily, msupport, tumeenda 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 tumeenda. Ilifika 2019, kila siku kana naona harakati zangu. Alikuwa ni mtu ambaye ana namba yangu, tunaongea, tuna chat, labda kuna kitu, labda sometimes napata vitu ambavyo labda hajafikia ni vizuri kwa faida yake, kwa faida ya muziki wake, namtumia bana bro, hivi na hivi nimepata sehemu fulani. Umeona? Ifika 2019 alinicheka akaniambia, Sam, njoo ofisini tuongee. Hapo alikuwa kipindi ameshatoka kule. Kuna njoo ofisini tuongee. Nikamwambia poa, nikaenda. Nikamwambia mdogo wangu ananisupport sana. Mimi sikuchukulia kama shabiki, nachukulia kama ndugu yangu. Kwa hiyo mimi naomba kuanzia sasa hivi tutakuwa na mimi hapa, tutakuwa tuna shot ambacho tutakipata, tutakuwa tuna nani, tutakuwa tunaenda kusupportana hivi. Basi tukaenda. Before page ilikuwa inaendeshwa na mtu mwingine, na nakumbuka mimi nimepewa page na followers 3000.
Ya Konde Gang.
3000 kitu kama hicho. Mpaka sasa hivi ina followers 1,300,000.
Yeah, amepambana sana, amepambana sana. Kwa hiyo kuanzia hapo tulikuwa tuna role wote, muda mwingi tunakuwa pamoja, tushakuwa family sasa mpaka leo unaniona niko hapa Konde Gang.
So kwa watu ambao pengine wanasupport wasanii mbalimbali ni kwamba wasikate tamaa, waendelee kuwapusha wasanii zao, huenda kheri kwa njiani.
Ndio, unajua kila kitu unafanya kitu kwa mapenzi. Mfano mimi ni shabiki wa Simba, ni shabiki wa Chelsea. Nashabikia Chelsea since day one na naipenda, ikifungwa Chelsea sometime nalia. Umeona? Kwa hiyo ni mapenzi ambayo unayaonesha. Hakuna mtu ambaye anajua labda Chelsea au labda mfano na support Simba, hakuna mtu ambaye labda kidogo sasa hivi watu watanijua kwa sababu platform ambayo nipo nayo, kwa sababu ya labda nipo na Harmonize, kuna baadhi wananijua ni marafiki zangu pale wachezaji. Umeona? Lakini mwanzo inaanza na mapenzi tu ya kawaida ya kusupport. Sasa huwezi kujua. Kwa hiyo mimi nashauri wote ambao wana support, fan pages zipo nyingi tunaona, mashabiki wapo wengi tunaona, wanapambana sana, wanatukanwa. Mimi nishakutukana sana bro kwa ajili ya Harmonize. Unatukana mtu mwenyewe hakujui, unampost si mtu hakujui, kuta unampost unahangaika naye ulali mtu hakujui. Lakini ni love. Mimi huwa naambiaga mbona unashabikia Manchester United anakujua nani? Ferguson anakujua? Si nani anakujua? Umeona? Kwa hiyo ni mapenzi. Kama unavyoshabikia mpira, mimi nashabikia muziki wake. Umeona? Kwa hiyo kama ningekata tamaa labda nisingekuwepo hapa leo. Yeah.
Sawa, story tumepiga nyingi za kutosha sana. La cha mwisho cha kuambia watu ambao wanafuatilia page ya Konde Gang, lakini pia watu ambao wanatamani kukupa ushauri labda wanakupataje pataje kukupa ushauri Sam, lakini pia una kitu gani cha kuambia mashabiki wote wa Konde Gang kwa ujumla?
Mimi unaweza kunipata kwa ushauri, labda unaweza kunipata kupitia mimi na page yangu pia naitwa Sam Chaupole, Sam_Chaupole, ambapo ni page yangu official muda wote hapo unaweza kuni DM, labda kuna ushauri, labda kuna kitu unaona na kifanya labda kiko sawa, labda kuna vitu ambavyo unataka kuniongezea, pongezi, unaweza kunifuata kwa Sam Chaupole underscore. Na la mwisho kwa mashabiki wa Konde Gang, sisi tunawashukuru sana kwa niaba, kwa sababu before unajua mimi ndio nilikuwa unaona kama nilivyokuambia tumeanza kusupport before, ilikuwa group zote zile za Konde Gang, mimi nilikuwa nafungua group, mimi ndo admin group zaidi ya 10. Kwa hiyo nachukua group na watu wake, mtu ambaye anakuwa kuna group ile simweki. Kwa hiyo na group zaidi ya 10 watu tofauti tofauti, watu wa mikoa yote. Nilikuwa kama admin yani. Kitokea kitu natuma mule kwenye group kwa bando langu before, kwa bando langu, kwa kila kitu changu. Kwa sababu ya mapenzi tu ya muziki, mkubwa wa mapenzi na Harmonize. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu msikate tamaa, sababu mnasupport jamaa na jamaa kwa uzuri jamaa anajua sana, ana fadhila sana na anajua hustle za mashabiki wake, kwa sababu wenyewe wanajua mashabiki wengi wa Konde Gang, baadhi ambao unajua huwezi kuwapa kipaumbele mashabiki wote ambao wanasupport Konde Gang, kwa sababu wengine hapo hapa, wengine wako mbali na huwezi kuwajua wote. Lakini kwa baadhi wale wachache ambao wapo karibu, wao wanapata nafasi. Sababu kama unaonaga zile unatokea labda parties, unapatiwa labda show, waga yeye mwenyewe ndo ananicheck Konde Sam, au anacheki management, fanyeni kila kitu mnachokijua wewe, alikeni kila mtu unamjua wewe, lakini nafasi ya mashabiki wangu ni muhimu. Alika kila celebrity ambao unamjua wewe, lakini hakikisha shabiki zangu wanakuja, wawe 30, wawe 20, wawe 10, lakini wajisikie wamekuja, wamealikwa na Harmonize. Yeah, kuna wenyewe na wenyewe wanakuwa wanaelewa na wanajua aso zetu kwao. Kwa hiyo mimi naomba tuwasikate tamaa, waendelee kutusupport, vitu vizuri vinakuja, mambo mazuri yanakuja mengi, album ya Konde Boy inakuja, album ya Ibra.
Tukiwa hapo kwenye album ya Konde mzee. Album ya Konde inazinduliwa pamoja na Konde Media, right? Hilo swali aliulizwa Chopa by the way, na akalijibu kwamba vinazinduliwa vyote kwa pamoja. Vina ukweli ndani yake.
Sababu kila Chopa ni manager Harmonize. Kwa hiyo nahisi ndo ana mamlaka sana kuongelea hivyo vitu. Mimi naongelea tu kwa upande wangu, lakini yeye nahisi ndo ana kila kitu, ana sababu za kuongelea hilo jambo. Mimi siwezi kuliongelea kwa hilo.
Big time na album yake Konde yenye moto kweli kweli.
Albamu ya moto, kwa sababu kama unavyojua kuna haja kukosea. Najua Moto wa Afro East ndo albamu mpaka sasa hivi ambayo bado inaongoza kwa stream nyingi Audiomack, ni albamu kubwa ambayo imefanya vizuri sana. Sasa kwa mimi naona ile ni kama ilikuwa ni kama trailer. High School ni High School. Trust me bro. High School ni albamu moja kubwa sana ambayo kama ilivyo High School itakuja kuwafundisha watu wengi sana. Yeah.
Tuishie hapo au sio?
Sina la cha kuongeza kwa hapo.
Bwana anaitwa Sam Chaupole. Kitu kikubwa ambacho ameweza kuambia kwamba una support kitu ama unakipenda kitu basi kipende kwa 100%, yani asilimia 100 ya 100. Kwa sababu moja, support kitu kwa faida yako mwenyewe. Huenda kile kitu siku moja kikaja kikakuinua kutoka sehemu ambayo upo wewe mpaka sehemu ambayo kikaja kukufanya uonekane uwe front kabisa, au sio? Make you proud na make keep it hustle. Kumbuka kwamba work hard, work smart.
Bongo Trendy TV.